Ni afueni ya muda kwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu baada ya mahakama ya hakimu kusitisha kwa muda mashtaka ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka yanayomkabili. Hakimu mkuu katika mahakama kupambana na ufisadi Lawrence Mugambi akiwapa mawakili wa pande mbili pinzani nafasi ya kutatua masuala ibuka katika mahakama kuu.
These proceedings shall now rest at the point at which they had reached, that the status quo shall be maintained in respect of any orders the court had made so far.
Mwilu alidinda kujibu mashtaka ya ufisadi na kuwasilisha kesi katika mahakama kuu huku akidai tuhuma dhidi yake ni njama ya kumpaka tope, kwani kesi inayomkabili ni ya kibiashara na wala sio ya ufisadi. Kisa cha Mwilu kutiwa mbaroni na kuwasilishwa mahakamani kumeibua msururu wa maswali, kuu likiwa ni iwapo kiongozi wa mashtaka ya umma alifuata sheria.
DPP tunaye sahizi ni mtu ambaye anaheshimu sheria kabisa, anaheshimu watu wote, na kama hakuna ushahidi yoyote hawezi kukubali tuje kotini.
Mawakili wa Mwilu awali wakidai madai ya ufisadi dhidi yake yangewasilishwa kwanza kwa tume ya kuajiri wafanyikazi wa idara ya mahakama, yani JSC, sawa na hali ilivyokuwa kwa aliyekuwa naibu jaji mkuu Nancy Baraza na jaji wa mahakama ya upeo Philip Tunoi, akidai nia ya kesi inayomkabili ni ya kumfedhehesha tu.
Under the Constitution, the only person who has immunity against criminal offenses is the president when he's in office. Any other person is subject to the provisions of the law.
Aidha, Mwilu katika hati kiapo aliwasilisha mahakamani amedai mashtaka dhidi yake ni mikakati ya kumtimua ili kumwadhibu kutokana na msimamo wake katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana uliobatilishwa na mahakama ya upeo.
We are not seeking the removal of the Deputy Chief Justice. We are just effecting our mandate under the Constitution.
Mawakili wa Mwilu na wawakilishi wa kiongozi wa mashtaka watakabana koo tarehe 9 mwezi Oktoba katika mahakama kuu. Macho yote sasa yatalengwa katika mahakama kuu ambapo kesi iliyowasilishwa na Mwilu itakaposikizwa. Hata hivyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameweza kusema kwamba kufikishwa kwa Mwilu mahakamani sio shambulizi kwa idara ya mahakama. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Zuya Walter.